Wabariki. Tenda kusema maisha ya ndugu Branham kwa kiufupi. Ndugu Branham alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 1909 saa 11 alfajiri huko Kentucky. Baba yake alikuwa anaitwa Charles na mama yake alikuwa anaitwa Ella.
Amen. Amen.
Alivyozaliwa ndugu Branham, nguzo ya moto ilishuka na kuingia kwenye kibanda alipozaliwa na kukaa juu yake akiwa na umri wa dakika 3.
Amen. Makofi.
Bwana wabariki. Wazazi wake hawakuwa watu wa dini. Walipoiona nuru waliogopa sana, na mwisho aliamua kumpeleka mtoto wao kwenye kanisa dogo liitwalo Awesome Kingdom ili awekwe wakfu.
Siku aliyozaliwa ndugu Branham, ndege Robini mdogo aliimba kwa nguvu zake zote pembeni mwa nyumba aliyozaliwa ndugu Branham. Ndugu Branham aliwapenda sana ndege, akaagiza akasema, enyi vijana mko, msiwaue hawa ndege Robin.
Alipokuwa na umri wa miaka 7, baba yake kwenda kuchota maji. Wakati anarudi, Mungu alinena naye kupitia upepo wa kisulisuli akisema, usivute sigara, usinywe pombe, wala kuchafua mwili wako kwa namna yoyote, maana kuna kazi ambayo utafanya utakapokuwa mkubwa.
Amen.
William Marion Branham alizaliwa tarehe 6 kwenye kibanda cha mabanzi kama hiki tunatengeneza kwa kumbukumbu ya kuzaliwa kwake.
Amen. Amen.
Na huyu ndiye Nabii William Marion Branham aliyetumwa katika kizazi hiki cha mwisho ili ageuze mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao kabla dunia haijapigwa kwa laana.
Amen. Amen.